Hapa ni mashahidi kwamba Mungu wetu wa baba missionary mama mwanzilishi
We are here as witnesses that God of our founder fathers, He is a saving God.
ni Mungu wa kuokoa. Tulisikia habari zake, tuko mbali huko Chonyi, mimi nilisikia nikiwa huko
We heard his tidings while I was in Chonyiland.
Mariakani. Kuna mtu anaitwa Elisha,
In Mariakani, there is one called Elisha.
ana mafundisho ya kumpa mtu ufahamu
He has teachings to give someone the know-how
kwamba kitesacho mwanadamu ni dhambi zake.
that what makes man suffer is their sin.
Nimeokoka, nimebatizwa maji mengi,
I've been saved and baptized.
ninaombewa kila siku, magonjwa yako pale pale.
I'm being prayed for, but diseases are still there.
Nikawa natamani ni kipi kimezuia, maana mimi kama ni mganga nilikuwa nimefika mwisho,
I desire to know what has hindered, because it's the physicians have gone to all of them.
kama ni tabibu wametibu hata nimefika mwisho.
All the physicians have taken care of me.
Nimeamua kama nikufa ni kwa Yesu.
I have now said, if it's dying, let me die in Jesus.
Kinachofanya naombewa siokoke ni nini?
What makes me to be prayed for and not being saved?
Na naombewa kila Jumapili,
And I'm being prayed for every Sunday.
ni watu waweke mstari mbele ya jukwaa hapo.
It's for people to line up at the pulpit, and the preacher prays with a lot of power in tongues, and you are pushed to fall down.
Mhubiri anaomba kwa nguvu zote, kwa lugha, hata usukumwe uanguke. Lakini kesho, kesho na kesho kutwa, kifua ndicho hicho kinaniuma, nakohoa damu hizo hizo.
Tomorrow and the other day, I'm still having the same problem. I'm coughing blood.
Haleluya.
Hallelujah.
Kasikia habari huko Mariakani.
And I heard some news that in Mariakani,
Mariakani kwangu ilikuwa kama Amerika.
Mariakani was like America to me.
Kuna mtu anaitwa Elisha.
There is someone called Elisha.
Nikaja mwenyewe mpaka hapa nikasikia.
I came all the way here in 1976.
Mwaka wa 76. Haleluya.
Hallelujah.
Kweli nikamsikia akifundisha.
Truly, I heard about him. I heard him teach.
Ni siku ya kwanza kasikia akihubiri.
It's the first day, and I heard him preach.
Ukiona una tabu, una mashaka, sikurogwa, uchawi wa mtu ni dhambi zake.
If you see you have problems and you have troubles, it's not being bewitched. Your own witch is your sins.
Maisha ulioishi na baba na mama.
The life you lived with your parents.
Mungu anasema heshimu baba na mama upate heri duniani, ukae siku nyingi.
God says you honor your parents so that you are blessed, so that you have more days on earth.
Atukanaye baba au mama, Biblia inasema kufa atakufa.
One who curseth the father or mother, then they say they die the death.
Je, ndugu uko hapa, kijana uko hapa, mama uko hapa, anahubiri.
You're here, young man. He is preaching.
Nikasema na hiyo ni kweli.
And I say that's true.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri wa kwanza niliyekaa naye
The first preacher I sat with,
amenihubiria, amenifundisha na kurudia yale mafundisho.
he has preached and repeated the teachings.
Anataka kuniombea, namwambia usiniombee,
He wanted to pray and I told him not to.
ngoje kwanza nikwambie kweli yangu.
Let me first tell you my truth.
Yeye hakutaka niungame saa hiyo.
He didn't want me to repent by that time.
Anaambia yale maneno umeyasikia na nimekushuhudia, sikiza mafundisho.
He told me whatever you've heard, and I have testified. Listen to the teaching.
Ukiona moja wapo utaona mhubiri, utazungumza kweli.
If you see any issue, you'll see a preacher and talk.
Mimi nimeiva tayari kule moyoni, maana nimehakikisha hii ni kweli kabisa, ni kweli maneno haya.
I was already prepared because I have known this is the truth. And these words,
Hakuna mtaalamu aliniuliza kijana wako wa damu kwa nini.
there is no expert who told me, why are you coughing blood?
Hakuna mtaalamu au mganga wa kienyeji aliyeniuliza sehemu ya siri umefura ulifanya nini.
There is no physician who asked me, you are swollen on your private parts, what did you do?
Nikasikia kule moyoni, hakika hapa nitapona, nimefika.
I felt that this is the place I'll get healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa kweli niliposhirikisha mtu wa Mungu huyo, alipoomba ishara ya kwanza niliyoiona, uvimbe ule ndugu mmoja alikuwa anakuwa mkubwa.
And truly, when I told the preacher, when he prayed, the first sign I saw, the two brothers, one of them was swelling.
Mkutano haujaisha mwaka wa 76 Pasaka,
Before the end of the Easter crusade, I saw the swelling had disappeared.
nikaona vuvu umeenda. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona vuvu. Mkutano haujaisha, nikaona uvimbe ule, wow.
The crusade has not come to an end, and I saw the swelling had disappeared.
Nikaamini kweli hii ni kweli.
I believe now this is the truth.
Mungu wa missionary ni Mungu wa kweli.
God of missionary is a true God.
Haleluya.
Hallelujah.